Hello, habari. Kwa majina naitwa Swabra Athmani. Karibu Tanzania Kilimo Digital, ujipatie keji za kisasa kwa ajili ya ufugaji wa kuku wa mayai. Kama hapa nilipo, nipo kwenye banda kuku wa mayai ambazo hizi keji zote zimetokea kwetu sisi. Keji hizi zinasaidia kupunguza gharama ya chakula. Kama unavyoona hivi, kuku anakula vizuri kistaarabu bila kumwaga mwaga, kuliko ungeweka chini kuku angemwaga mwaga. Kuhusu swala la maji, kama unavyoona mifumo yetu ya maji, mabomba yamekaa vizuri. Kama unavyoona kuku wetu wanakunywa maji kutoka kwenye nipo zao hapo, ambayo hayo maji yametoka kwenye matanki yao kule, yamezunguka moja kwa moja mpaka hapa, wanakunywa vizuri. Kwa hiyo management ya maji ni rahisi, unawekea tu maji na wanakunywa bila kuchafua banda. Zinasaidia kuweka banda kwenye hali ya usafi. Faida nyingine ya kutumia keji zetu, inasaidia kwenye management ya kuku. Mfano hata mimi mwenyewe mmoja naweza nikahudumia kuku wote kwa wakati mmoja kuliko kufugia chini ambako zingetumia wasaidizi wengi, ila ukitumia kwenye cage hata mtu mmoja anaweza akamanage. Kwa nini nasema ukitumia cage management inakuwa ni rahisi? Kwa sababu kama ni maji unaweka kwenye matanki kama vile, na inakuja kuzunguka yenyewe kwenye nipples na kuku anakunywa vizuri. Na kama mayai unavyoona, kuku anataga mwenyewe mayai, unakuja kuokotea kwa hapa. Kwenye chakula unawekea kama hapa, wanakula vizuri bila kumwaga mwaga, na chakula kinakuwa kimetumika kistaarabu. Na kwenye swala la kinyesi, kama unavyoona, unavuta tu hapa, unatoa, unakuwa umeshasafisha banda lako vizuri, kuliko chini kuanza kuzoazoa mara kwa mara. Na ndio maana nasema matumizi ya cage za kisasa ni rahisi na inasaidia kwenye ufugaji wa kuku.